Maafisa wa kaunti ya Wajir wameibua wasiwasi kuhusu magonjwa yanayosababishwa na wadudu wanaovuka mipaka kutoka mataifa jirani. Kaunti ya Wajir inashiriki mpaka mrefu na taifa jirani la Somalia na Ethiopia, na jamii za wafugaji zilizoathiriwa sana na ukame zinakabiliwa na tishio la magonjwa ya mifugo. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Wajir kwa ushirikiano na shirika la WASDA imezindua mpango wa chanjo ya mwezi mzima ili kuwalinda wafugaji. Ahmed Hussein anaarifu zaidi.
Ripoti ya uchunguzi wa kabla ya chanjo iliyofanywa na kikosi kutoka idara ya mifugo katika kaunti ya Wajir ilionyesha kuenea kwa magonjwa ya mifugo kama vile PPR na magonjwa ya CCPP katika eneo hilo. Wataalamu wanasema magonjwa hayo yanaweza kuwaua mifugo na kusababisha hasara za kiuchumi na kuhatarisha maisha.
These two diseases are diseases that affect our small stock, sheep and goat. They have high mortality and morbidity.
Hata hivyo, ili kupunguza hatari ya magonjwa hayo, serikali ya kaunti ya Wajir kwa ushirikiano na shirika la Wajir South Development Association WASDA inaendelea na kampeni inayolenga kuchanja zaidi ya kondoo na mbuzi 120,000 katika kaunti ndogo za Wajir Kusini na Wajir Magharibi.
We are targeting 120,000 sheep and goat against these two diseases, and we are going to have two teams in two sub-counties. You are also aware that sheep and goats are the lifeline of our community.
So when these critical vaccinations are done, I think we are going to improve on the livelihood. Alongside the vaccination, there are activities which will be ongoing, like deworming and also treatment, supportive treatment exercise. Because if the teams go around there, they will not just do vaccination and leave. So I think this is a timely activity.
This work is very intensive and extensive, such that we have called upon our partners to join us in ensuring that we send extra teams to the field so that the mass vaccination can be done successfully. And as a result of that, WASDA, which is one of our main partners, has came forward to send two teams to the sub-counties.
Ahmed Hussein, KTN News, katika kaunti ya Wajir.